Ila si mshamba wewe. Mimi nimefanya kikubwa kama kumfungulia dunia mtu ni kitu kikubwa. Mimi naambia siku mimi ndo nimefanya Doto. Nimefanya Doto watu wamjue. Yeye alikuwa na maneno.
Anasemaje wanahabari?
Anasema kufungulia dunia ile.
Umenifungulia dunia wapi? Tena wanahabari imekuwa vizuri. Huyu tangu nianze kumtambulisha kwa watu wamjue, hajawahi kunipa chochote mpaka tunaumaliza mwaka. Yaani kwa usuda wangu angekuwa ananilipa mshahara saizi mimi nina nyumba zangu mbili kupitia hela za huyu. Lakini nyinyi labda mmwambie anipe hata chochote. Mimi sitaki hata nyumba ardhi, maana ina maneno nyumba yake. Anipe hata gari tubati lolote hapa. Leo muone moja zima langu. Leo la milioni 9, milioni 4 muone. Ndio mjue huyu analo mbaya.
Kwa anakutumia vibaya.
Bila mimi hata msingekuja hapa. Jesi imekuja baada ya kuniona hapa.
Eh.
Tajiri yako nani? Mbona ndio kwambia huyu akucheka cheka kama nyani huyu hapa. Halo dada.
Jamani, ngoja niwaambie, huyu ni Msalamu, maneno mna shida.
Halo.
Eh.
Ni kijana wangu anajua, na nyinyi wenyewe mnajua. Mimi ndo mtu wa kwanza kwa kupeleka maneno yake kwenye mitandao ya kijamii. Yeye alikuwa na maneno ajui atawafikia vipi wa Tanzania. Sisi kazi yetu tulifanya. Kilichobaki tuone tarehe lakini anadai sana.
Waambie ukweli wanahabari Issa.
Sasa mbona unalazimisha nikupe kitu?
Kwa Doto Issa hajawahi kukufanyia kitu chochote.
Ulazimishi unipe kitu. Anifanyie nini? Mimi ndo nimemfanyia mpaka kapata mikopo benki, kajenga nyumba, wateja wanakuja wakubwa wakubwa, watu kutoka maserikalini. Sasa ana wema gani? Alafu anakimbilia kuswali. Sasa ndo wale wale kama walikuwa wanapigana juzi leaders tu. Watu wa Mombasa wanacheka cheka.
Unaona maneno ya Doto hayo?
Sasa unajua Mzalamu na maneno ni sehemu yake, kwa hiyo hatuwezi kumshinda.
Tena.
Kwa maneno ikatushinda, lakini ni kijana wangu, namshukuru Mungu tunamaliza, sasa tunaenda mwaka wa tatu, mpaka tufungue, tunaanza mwaka wa tatu mwakani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mafanikio makubwa sana sana sana. Ukiuliza kitu gani tumefanya katika miaka yote mitatu, sisi ndio tuna miaka ndio tunaenda kutafuta mwaka wa tatu.